Naibu wa Rais Dr. William Ruto anakamilisha ziara yake ya siku mbili katika maeneo ya Mugirango Kusini na Kaskazini, kaunti ya Kisii. Ruto hapo jana alikuwa katika kaunti ya Nyamira ambapo aliendeleza ajenda ya kiuchumi ya Bottoms Up. Kwa sasa tunaungana na mwandishi wetu Crispin Otieno ili atupashe kuhusu ziara hiyo ya naibu wa rais.
Na Mswale, nipo maeneo ya Mugirango Kaskazini ambapo hii leo naibu wa rais Daktari William Ruto anakamilisha ziara yake ya siku mbili katika kaunti ya Nyamira. Na kwa sasa naibu huyo wa rais alikuwa ameanza ziara yake maeneo ya Nyamusi ambapo angali mpaka sasa. Kutoka huko basi atakuwa anafululiza moja kwa moja mpaka eneo hili ambapo tulipo hapa. Tupo katika eneo la Ikonge katika kaunti ya Nyamira, na kama unavyotizama hapa tayari wananchi wameanza kufurika katika eneo hili, na hivi ndivyo hali ilivyo. Hawa ni wafuasi wa chama cha UDA katika kaunti hii ya Nyamira wakiwa tayari kusikiza kile ambacho naibu huyo wa rais atakuwa akizungumzia. Itakumbukwa kwamba naibu huyo wa rais anaandamana na wabunge kadhaa kutoka kaunti ya Nyamira, wengine pia kutoka maeneo tofauti kupigia upato chama cha UDA na vile vile kuhimiza vijana wakuwe tayari kuhakikisha kwamba wamehusika pakubwa katika shughuli nzima ya mwaka 2022. Kwa hivyo Ruto anatarajiwa kufika eneo hili muda wowote kutoka sasa, kisha kutoka hapo atakuwa anafululiza moja kwa moja kutoka eneo hili hadi maeneo ya Ekerenyo. Kutoka maeneo ya Ekerenyo atakuwa anafululiza mpaka maeneo ya Kebirigo na atakuwa anamaliza ziara yake siku hii ya leo katika stendi kuu ya magari mjini Nyamira. Kwa hivyo tungali tumekita kambi hapa, tutakuwa tukizunguka naye na tutakuwa tukisikia kile ambacho naibu huyo wa rais William Ruto pamoja na viongozi mbalimbali watakuwa wakizungumzia katika mchakato mzima wa kuhakikisha kwamba ameweza kupata mizizi katika maeneo haya ya kaunti ya Nyamira. Kwa hivyo ni taarifa ambayo tungali tunaifuatilia kwa karibu na tutakuwa tukiandaa katika taarifa zetu za hapo baadaye. Swale.